Katika hao wote usije kulinganisha, mtoe Diamond kwanza. Usimweke nitakupa tu.
Lakini Diamond anaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Mtoe kwenye hilo kundi kwa sababu moja. Diamond ana nyumba zaidi ya 100. Kiuhalisia, mimi si ndio kuwa mbishi. Hakuna mbishi kama Hbaba. Kuna mbishi kama mimi?
Kuna mbishi kama Hbaba.
Sasa mimi ndio nakwambia Diamond ana nyumba zaidi ya 100.
Diamond ana nyumba 100. Zaidi ya 100.
Zaidi ya 100, zaidi ya 100. Na hiyo hesabu anayo mama yake. Yaani Diamond yeye hazikumbuki nyumba, hakumbuki kiwanja, hakumbuki kitu chochote.
Mama Dangote.
Kwa sababu ya uwekezaji wake. Ushaelewa? Amewekeza mpaka hajui sasa kwamba anaweza kapita hata sehemu anasahau kwamba hiyo nyumba alinunua yeye. Vitu vimekuwa vingi. Nyadundo ni mtu ambaye anapata pesa. Diamond kampa jina kubwa, Diamond kampa fan base kubwa. Cha kufanya angefanya vitu kwa vitendo, aachane na mambo ya show za magari na nini na nini, achane nazo. Ni vitu ambavyo havimsaidii kitu chochote. Ushaelewa? Ishapita huo muda wa show ya magari, ishapitwa. Yaani hayo mambo yashapita na wakati. Wekeza kwenye ujenzi, kwa sababu ukikaa vile mtu hata chumba kimoja huna, ulichojenga ni tatizo. Kila siku utakuwa unapostia tu nyumba ambayo ulijengaga wewe na Sara, kila siku nyumba ulijengaga wewe na Sara. Miaka hiyo na kati kesi ilikuwa mahakamani, Sara kaishashinda. Sio hataki mambo hayo.